Tayari tunafahamu wananchi Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kuumana na nani, wanakwenda kukutana na nani kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watakwenda katika safari ambazo kimsingi lazima wajiandae vilivyo, lakini kubwa zaidi kila mmoja anazungumza kwake, wengine wakizungumza kwamba wanachopaswa kukitumia zaidi ni uwanja nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya draw ya hatua ya makundi kupangwa kwa maana ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa, wananchi Dar es Salaam Young Africans, mambo yako vipi? Wameyapokeaje wenyewe mashabiki? Tuko na ALLY YANGA ambaye anakwenda kuzungumzia namna ambavyo walivyojiandaa kuelekea kwenye hatua hiyo ya makundi na namna ambavyo wameyapokea makundi yenyewe na kundi lao, kundi D ambalo watakwenda Tunisia, watakwenda Mali, watakwenda Kongo pia kwa TP Englebert Mazembe, ambako kimsingi wanaifahamu vilivyo kwa sababu wamewahi kukutana na TP Mazembe katika michuano tofauti tofauti ikiwemo michuano hiyo ya kombe la shirikisho enzi hizo ambazo zilimtambulisha Juma Mahadhi kipindi hicho cha Yusuf Mehbub Manji. Karibu tuzungumze na ALLY YANGA atuambie namna ambavyo amepokea kundi. Bana, shwari?
Kama kawaida.
Mambo mazuri?
Namshukuru Mungu.
Umeliona kundi?
Kundi nimeliona. Kabla ya kuona kundi nilikuwa naangalia gari ya hii gari, kumbe hata AC haina hii gari ya Simba hii.
Haina.
Costa hii.
Wewe umejuaje kama haina AC?
Haina AC.
Umejuaje kama haina AC?
Na mwenye gari yake analitaka. Sema tuachane na hii.
Wewe unamjua?
Na tunamjua.
Mwenye gari unamjua?
Sema tuachane na hayo, tuangalie kwanza kilicho mbele yetu.
Simba ameangukiwa na mnyonyo. Hebu tuambie namna ambavyo mmepokea hatua yenyewe ya makundi anakwenda kuanza mwezi wa pili kwa maana mwezi Februari, lakini tayari mshajua nani mpinzani wenu. Mmepokeaje?
Tumepokea kama timu, lazima tupokee kivyovyote. Namna anavyokuja makundi na sisi tunapokea hivyo hivyo, kwa sababu hakuna kundi jepesi kwenye mpira siku zote. Alafu hamna timu ambayo imeingia kwa bahati mbaya kwenye haya makundi. Kila timu imeingia kwa kupambana, kwa kupata matokeo mazuri, haijalishi ugenini, nyumbani, ila ishapata matokeo mazuri, imeingia kwenye hii hatua inayofuata. Kwa hiyo yote kwa yote, wana Yanga na technical bench la ufundi lazima tujipange, tuangalie namna gani ambayo tunaweza kufika mbali zaidi kama ndoto zetu zinavyohitaji.
Kwa namna ambavyo mmetazama, yupi mpinzani ambaye ninyi mnamhofia?
Kila mpinzani mgumu, kwa sababu na wao pia wanataka matokeo. Hata kurugenzi jana alikuwa mgumu kwa sababu na yeye alikuwa anataka matokeo, lakini yote kwa yote tukapata ushindi wa goli 8. Kwa hiyo hata hao ambao tumepangwa nao pia ni wagumu, lakini yote kwa yote tukipambana tunapata matokeo na nina uhakika tuna qualify na nafasi hatua inayofuata.
Uhakika huo unaletwa na nini Ali? Pagumu ujue.
Ya, pagumu, lakini nakuwa na uhakika kutokana na kikosi changu jinsi kilivyo, kwa sababu nina uhakika kikosi kitapambana sana kuliko hata ambavyo tunategemea. Kama nilivyosema toka mwanzo, wao wanavyogopa sana viwanja vya kwao. Yaani Yanga sasa hivi anaogopeka kiwanja cha ugenini kuliko kiwanja cha nyumbani. Kwa hiyo hawa sasa hivi wanatamani mechi zote zichezeke Lupaso. Viwanja vya kwao havitaki, kwa sababu sisi tunapata matokeo sehemu yoyote. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapata,
Kwa wao unataka kuniambia wanatamani mechi zote zichezwe hapa kwa sababu hapa ndo wanawaweza kuliko kwao.
sio kama anatuweza, wanaweza wakatamani kwamba mechi zote zichezeke Lupaso kutokana na namna Yanga anapata matokeo na anacheza mpira mzuri sana ikiwa ugenini. Hii kucheza mpira mzuri sio kwamba msimu huu tu, sisi miaka yote sana tunachezaga mpira mzuri sana tukiwa ugenini, toka enzi za Manji, umeona, toka enzi hizo akina Sabani Skala Kamusoko, tulikuwa tunaupiga mwingi sana akina Msuva, umeona. Kwa hiyo sasa ukiangalia performance ya ugenini na nyumbani kuna kuwa tofauti sana, umeona. Lakini yote kwa yote mimi nina uhakika lazima juu chini tupate pointi nyumbani. Yaani pointi 9 za nyumbani ndio tunakuwa na njaa nazo sana kuliko pointi zozote huko duniani tunakokwenda. Lakini nyumbani tunataka tubakishe pointi 9, lazima tuzichukue.
Na imekuwa changamoto sana kwenye timu yenu kupata alama nyumbani, kucheza vizuri nyumbani, matokeo yale ambayo ninyi wenyewe kama mashabiki huwa mnajitokeza kwa wengi mkiamini timu yenu na kwenda kufanya vizuri nyumbani, lakini inakuwa tofauti na pale ambapo mnakuwa mmeipa matumaini hayo. Nafasi sasa ni hii, mnaiona kweli timu hapa nyumbani ikifanya hivyo ambavyo tofauti na ilivyokuwa inafanya kwenye hatua nyingine zilizopita?
Ya, mimi naona timu itafanya vizuri zaidi hapa nyumbani kwa sababu sisi tayari tushajikwaa, alafu tumejua tumeangukia wapi na tushajua tu wapi tulipojikwaa. Kwa hiyo yote kwa yote technical bench pamoja na wachezaji wao wanajua mashabiki wanataka nini, au wao wenyewe kwa sababu ni kazi yao mpira. Umeona timu inavyofanya vizuri na wao kwao inakuwa vizuri zaidi. Umeona, kwa hiyo sidhani kama watakuwa wanatamani kwamba nyumbani tupoteze mechi mbele ya mashabiki wao, kitu ambacho hakiwezekani. Nina uhakika tutaupiga mwingi sana nyumbani na tutapata matokeo. Kila timu itakayokuja Tanzania lazima tupate matokeo. Wote hawa na uhakika tunapata matokeo.
Mara mwisho mmeenda Tunisia, mlifanikiwa kupata ushindi dhidi ya Club Africain. Hapana shaka safari Hii sasa kile ambacho kilitokea Tunisia kinaweza kuwa mara mbili yake na kile ambacho mlikipata ama mlikwenda kukifanya kule Tunisia. Mmejiandaje? Maanake Tunisia atmosphere yao kama mlivyokutana nayo, ile hali mliokutana nayo kwa Club Africain inaweza kuwa zaidi ya hii mnayokwenda kukutana nayo.
Wao wataka kwanza, kitu ambacho tutawatisha ni ile kwamba sisi tumeshashinda ugenini yote kwa yote, umeona. Alafu wataingia ile kwamba wanajiamini kwamba Yanga yani wanaweza wakaifunga Yanga, umeona, kutokana na labda hatuna historia sana ya kuvuka kwenda mbali sana, labda kwenye hatua makundi, labda robo, wapi wapi. Kwa hiyo sometime ukiwa mtu unamdharau sana, mwisho wa siku naye anapata option ya kukupiga wewe, umeona. Kwa hiyo madhaifu mtu mwingine yani akishajua madhaifu yako, ukishashindwa kuyatumia yale madhaifu yake, mwisho wa siku lazima akuadhibu. Kwa hiyo kama wao wanajua madhaifu yetu sisi, mwisho wa siku madhaifu yetu yale yale yatatumia sisi kuadhibu wao. Kwa hiyo mimi na uhakika tutapata matokeo sehemu yoyote kama tutapambana kama tunavyotaka, wanavyotaka wao wachezaji wenyewe. Mapambano lazima yafanyike makubwa sana na tutapata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili kundi, nimeliona kabisa hii Yanga inaenda mbali sana.
Ili kundi hili
Ili kundi kuna mtu atapigwa kama ngoma nje ndani. Ili kundi wale wale kuna mtu apata akanyaga atapigwa kama ngoma.
wale wale.
Nimeona ili kundi.
Kwa nini? Yaani wewe kinachokupa uhakika ni nini?
Nimeona hili kundi. Ya kinachonipa uhakika
Kwa sababu Monastir wa Tunisia na wenyewe sio wabovu.
ya wa Tunisia, lakini si Tunisia pia tushapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hapa kuna timu naona kabisa itapigwa kama ngoma. Najua kuna watu ambao sasa mpaka sasa hivi hawana bando, hawajajua. Group D tunakutana, kuna TP Mazembe, kuna huyu SM Monastir, umeona, na Yanga Afrika na Real nani Bamako.
Bamako ya Mali.
Real Bamako kutoka Mali. Mali kutoka kina nani Diarra eh? Ya, hatuna shaka kuna point hapa.
Ndio huko huko.
Umeona Tunisia tayari Diarra tu tayari point, kwa sababu hivi timu ya taifa ya Mali yule kocha anamkubali sana Diarra, kama ulikuwa hujui.
Yaani Diarra tu mpointi.
Yaani anamkubali sana Diarra. Yule kocha wa timu ya taifa kule ya Mali anamkubali sana Diarra kutokana na uwezo wake. Kwa sababu subiri kwanza, kuna kitu ambacho kwanza nataka nirudi kidogo tu kama mchezo wa jana.
Sasa hicho tu kinawasaidia nini?
Mchezo wa jana watu wameshangaa sana kwamba kwa nini Aziz Ki ameanza. Azizi alianza kwa sababu ya kutoa somo. Azizi alikuwa ameingia uwanjani kucheza kama mwalimu. Kwa hiyo Yanga lazima, kwa hiyo Yanga kuna kitu hapo wamekifanya wale jamaa kama wamebakwa. Umeona? Kwa sababu Azizi hajaingia kama kucheza kama mchezaji. Azizi aliingia kutoa somo, kuwafundisha wale vijana wake. Umeona? Sema tuachane na hayo. Ukiangalia hili kundi kuna hawa wanatoka Tunisia.
Monastir wanatoka Tunisia hao.
Lakini kiubora sidhani kama hawa watakuwa bora zaidi kama wale Club Africain. Ni kitu ambacho sidhani, hamna, hawana ubora wa hivyo, japo kwamba mpira matokeo matatu, lakini hawana ubora wa hivyo.
Kwa nini wasiwe bora kuliko Club Africain?
Ya hata ukiangalia rekodi zao.
Kwenye mechi tano ambazo wamecheza wamefunga magoli 5, wamefungwa magoli 2.
Ya na sisi kwenye mimi mpaka tunafika hapa tumefunga magoli mangapi?
Hayo yaani nazungumza kwenye ligi hawa.
Tumeruhusu mangapi? Na sisi kwenye ligi, yaani ukizungumzia kwenye ligi sisi mpaka sasa hivi hamna ambaye anatufikia, sio Tanzania tu mpaka nje.
Sasa
Umeona tuna unbeaten 49 ambazo kwamba mpaka sasa hivi tunashikilia nafasi ya tatu. Hakuna timu ambayo imepata Afrika hii zaidi ya Yanga msimu huu. Hata hizo rekodi unazosikia kwamba Asec Mimosas sijui ana 85, sijui nani ana sijui 100 na ngapi, Yanga ndo tayari kashakuwa top kwa sababu Yanga amefanya unbeaten msimu huu na bado haijapoa na bado imekuwa ya moto.
wengine ni kwa zamani.
Hao wametoa rekodi ambazo za miaka hiyo. Sawa, kwa hiyo mavyakala ya nuki. Hii ya sasa hivi ndio imekuwa East Africa, imekuwa gunzo. Yanga ndio amekuwa timu ambayo tishio Afrika sasa hivi kuliko timu nyingine yoyote, kwa sababu sisi tumepata matokeo nje ya Tanzania. Kuna watu walishatabiri sana kwamba ndio tushakuwa mwisho wa siku tumeenda Tunisia, mtu kala pale pale nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa huwezi kumtabiria Yanga kwamba labda nani ndio ushafika mwisho wake, hapana. Sisi tunaenda mbali kwenye hii michuano. Nakwambia sio robo, sisi tunaenda mbali kutokana na kikosi chetu.
Mnaingia robo finali? Bali wapi mnapofika nyie?
Sisi kikosi chetu sasa hivi sio cha madeni cha kwanza. Sisi kuna kikosi cha madeni mpaka leo kinakopwa.
Kuna kikosi cha madeni.
Wanachezesha kikosi kuwafurahisha mashabiki wao, kuwaaminisha kwamba hawana ugomvi, lakini kuna kitu pale, kuna kitu kina siku zote ukiona moshi unafuka hivi, unajua hapo kuna nyasi. Muda wote moto unalipuka. Moshi hauwezi kufuka sehemu ambako hakuna nyasi. Kitu cha kwanza hiki. Ukiona moshi unafuka hivi, kuna nyasi hapo. Muda wote lazima uwake. Umeona? Kwa hiyo sasa wanafanya kitu kutaka kufurahisha mashabiki wao, aliyakuwa kwamba kuna kitu kinaendelea. Yote kwa yote tuyaache hayo. Kwa hiyo kwenye hii michuano mimi na uhakika kwamba Yanga tutafanya vizuri na tutaenda mbali zaidi kutokana na uongozi jinsi ambavyo umejipanga, kutokana na wachezaji jinsi wanavyohitaji hii michuano, wanahitaji kujitangaza sio ya Tanzania tu, nje ya Tanzania, duniani. Umeona?
Watu wanasema mkienda Tunisia tena nizamu nyingine ile ile ya Nabi kama alivyowaficha siku ile mlivyoenda kucheza na Club Africain, kwenda kuwaficha tena sasa hivi mnakwenda kukutana na US Monastir.
Mwanajeshi anakuwa hana mbinu moja. Yeah, ukiwa na mbinu moja na maana mpinzani lazima akukalili. Sisi tushakuwa tayari wanajeshi upambanaji. Kwa hatuwezi kutumia mbinu ile ile. Kama tulikuwa tumeenda kuweka kambi sehemu nyingine, usitegemee tukienda tuenda kuweka kambi kule kule. Lazima tubadilishe mazingira kutokana na mpinzani tunayekutana naye anaingia vipi. Umeona? Kwa hiyo kama wasitegemee kwamba mbinu ambazo tumezitumia na klabu African tutatumia hizo hizo. Umeona? Tuna watu ambao kwamba sasa hivi wenyewe wanatamani kule wakapiga hata hat-trick.
Nani huyo?
Pale pale Yanga kuna mtu anatamani apige hat-trick tena kwenye hii michuano. Kwa hiyo yeah, kwani haiwezekani?
Ya hii ya kombe la shirikisho?
Sisi ndio klabu ambayo tunaweza kuweka historia. Kwa nini sasa kama tumeweka historia kwamba mechi 49 misimu hii tumepata sisi 49 bila kufungwa, kwa nini tunashindwaje kuweka hat-trick kwenye klabu bingwa, kwenye shirikisho?
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo sasa mbinu lazima tubadilishe, hatuwezi kutumia mbinu zile zile. Mbinu lazima zibadilishe. Mwanajeshi anakuwa hana mbinu moja. Sisi ndio wapambanaji, ndio wanajeshi, jeshi ambalo limekamilika. Alokuwepo benchi moto, aloanza moto, ugali moto, mboga moto. Siku zote wali unakuwa mtamu, juu moto, chini moto, katikati ndo kuna kila kitu. Unaweza kutumia jungu kuu kupika nani, lakini mwisho wa siku usipate ukoko. Kwa hiyo usitegemee kwa kila siku jungu kuu lina ukoko, lingine halina ukoko.
Katikati mnakwenda kukutana na TP Englebert Mazembe ambao ni miongoni mwa giants wakubwa sana wa soka la Afrika. Mnaiona nafasi yenu hapo Kongo?
Nafasi yetu tunaiona kwa sababu tutaingia kwa kuwaheshimu TP Mazembe kutokana na historia yao jinsi inavyosema na jinsi inavyowabeba. Hatutoingia kwa kuwadharau. Ile ni timu kubwa, hata kama imeshuka kiuchumi, lakini ile inabaki kwa timu kubwa. Umeona, wana mbinu za kucheza ugenini, wana mbinu za kucheza nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba tunaenda TP Mazembe kumpiga kama ngoma. Hatutaki. Tukishasema hivyo na maana mpaka wachezaji wana relax, wanazoeana. Alafu kiangalia yote kwa yote kwamba sisi tuna wachezaji wengi sana wa Kongo. Siku zote anapokutana na ndugu kama ndugu, hawezi kuweka ile mguu wa shingo mguu wa roho. Weka ugoko tuweke shoka, ile hamna. Wanahofia kwa sababu kuna maisha mengine tofauti na baada, kuna maisha mengine tofauti na mpira. Umeona? Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu Kongo kwa sababu wana historia. Hawana timu mzuri, ila wana historia kwenye hii michuano, washachukua, washafanyaga vizuri miaka hiyo, lakini yote kwa yote sisi tutaingia kutafuta matokeo. Akijipindua anapigwa nje ndani.
Mazembe.
Akijipindua anapigwa nje ndani.
Mazembe nyewe kumfunga nje ndani.
TP Mazembe Englebert akijipindua anapigwa kama ngoma.
Akichezesha kidogo tu.
Yaani akijishi likiumba tu imekula kwake. Kwa hiyo sisi heshima yetu kwao itakuwa pale pale tu, kutokana wao ni Wakongo kwenye hii michuano na sisi tunatafuta nafasi ya Afrika mzima izungumziwe Yanga. Kwa sababu hata nilikuwa naangalia hapa kwenye mitandao tayari tushawapiku TP Mazembe tushawapiku kwa kufuatiliwa kwenye mitandao. Yaani Yanga sasa hivi tunashika nafasi ya tatu.
Umeona ni
Ehe, umeona hiyo? Yanga tunashika nafasi ya tatu sasa hivi kwa kufuatiliwa Afrika. Umeona? Kwa hiyo sasa na sisi tunataka sio kufuatiliwa tu, tunataka tulete maajabu zaidi ya kufuatiliwa. Maajabu watu tunaleta vipi? Lazima tupambane. Lazima tumheshimu kila mpinzani anayekuja. Sawa. Ile kauli kwamba sijui atafanya nini, tunamfanya nini kama zile nitakuwa tunaingia na discipline. Yote kwa yote mashabiki pia nao ndo wanatia chachu kwenye ushindi. Lazima mashabiki tuungane muda wote. Bomba lazima, yani muda wote watu washangilie. Umeona watu, kwa sababu wachezaji wakigeuka ile jukwani wakikuta wanashangilia nao pia wanapata hamasa, kwa sababu mchezaji ni mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo yote kwa yote lazima mashabiki tuungane, umeona, kutia hamasa kwa kuwaunga mkono technical bench wote, kuonyesha kwamba tuko pamoja nao. Mimi nina uhakika tunafika mbali kwenye hii michuano.
dirisha dogo linakuja na ukijaribu kuangalia kikosi sofa, mna kikosi kipana kama ambavyo mnathibitisha hilo kwa namna ambavyo mnacheza. Kuelekea kwenye michuano hii, kuna chochote labda kama shabiki unaona kinapaswa kuongezeka kwenye kikosi?
Mimi nikiongea kama shabiki itakuwa nimeingilia technical bench, lakini yote kwa yote mimi najua Nabi ndo anaelewa mapungufu. Yeah, anatakiwa nani amuingize, nani amtoe, yeye ndo anajua, au nani amsajili kutokana na yeye mwenyewe na kikosi alichokuwa nacho na timu ambazo tunaenda kukutana nazo. Umeona? Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kwenye nafasi fulani natamani nimweke mtu fulani. Umeona? Mimi kama shabiki naweza nikaongea tu kishabiki kwamba natamani Bobo aje pale. Umeona aje kumsaidia Maele. Mwisho wa siku kumbe Nabi hana mpango naye.
Ana mpango naye.
Natamani Inonga aje kukaa pale kwa kitasa. Umeona?
Mnamtaka Inonga.
Kumbe naye mimi nimetolea tu mfano. Kumbe Nabi hana mpango naye, kashalizika na Kibwana Shomari, kashalizika na Shomari nani Dickson Job, kashalizika na Shabani Juma. Kwa hiyo yote kwa yote Nabi mimi najua ndo yeye anajua na mapungufu ya timu yake, anamtaka nani amuongeze nani kutokana na kikosi chake jinsi anavyotaka kikue, kwa sababu Nabi ni profesa. Yaani ni mtu ambaye anasoma mchezo hata kabla tujacheza. Ndio kitu ambacho tunamkubali sisi mashabiki wa Yanga. Nabi anajua kusoma mchezo sana. Yaani kwenye kusoma mchezo anajua sana Nabi, anajua kabisa kwamba huu mchezo nikicheza hivi Naweza nikazidiwa, nikifanya hivi naweza nisizidiwe. Kwenye hilo Nabi tayari tushamnyoshia mikono.
Kwenye namna ambavyo kundi limepangwa sasa, tukimalizia, mnaenda mpaka hatua gani?
Tunaweza tukafika mpaka nusu.
Nusu fainali.
Yeah.
Mnatamani kufika mbali zaidi ya nusu?
Mbali zaidi, tunatamani kufika mbali zaidi, alafu tunatamani kama nilivyosema, tunatamani kuweka historia kwamba historia ambayo haijawahi kutokea Tanzania hii. Umeona? Kwa hiyo kama tutafika nusu finali, ina maana tayari inakuwa mpaka finali hapa tushaionja. Nina uhakika tutafika mbali. Mwenyezi Mungu siku zote ni wa wote. Umeona? Sio ili kombe alijaumbwa kwa sababu ya wao tu, kwa sababu watu weupe. Ili kombe ni la wote. Mimi nina uhakika na kikosi changu jinsi kilivyo, tutafika mbali.
Bana, shukrani mwanangu.
Shukrani nawe.